Naam, karibu tena mpenzi mteule wa makala haya Zilizala Viwanjani. Hatimaye Steven Mkangai amerejea. Ulikuwa umeenda wapi? Msalani ama?
Kuna shughuli hapa mbili tatu ambazo naenda kushughulikia. Ni kama makeup au kwa makeup upande mmoja. Sasa unajua naambiwa nyumbani na Nora kwamba upande mmoja rangi nyekundu, nyingine ni
Lakini sasa uko sawa.
niko sawa.
Ameremeta bro.
This is Kenya want.
Ai! Ai! Watakunyang'anya kazi?
Na ameniambia Madam Helen kwamba nikiendelea hivi kuna mtu mmoja hapa ataumia. Sasa na imani kwamba singependa wanaoumia, lakini sasa kama ndio hivyo mkubwa amesema utafanyaje?
Kwa hivyo Madam Helen Wanjiru amesema kwamba kazi yangu
Nikienda kwa promotion sasa.
bro, tulikuwa zungumzia Gor Mahia na AFC Leopards.
Na AFC Leopards.
Gor Mahia ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la Super Cup nje. AFC Leopards timu kubwa nje, jina kubwa nje.
Timu kubwa nje. Nje. Ukiangalia ni kwamba shida ya Gor Mahia nitasema kwamba ni kocha chanzo, pili uamuzi. Maamuzi alinyima Gor Mahia mabao mawili ya wazi ambayo wangehesabu Gor ingefuzu. Pili nitasema kwamba kocha naye una wachezaji wazuri. Mbona Oktay umweke Tuyisenge nje, umweke nje na Kahata.
Hassan Oktay, somo wangu.
Ni timu ambayo inafaa ushinde mechi.
Nafikiri aliangalia mbao kwa hizi mbao bwana, na sisi ni seremala.
Hizi ni mbao za kujenga seremala. Hapa Kenya ni mbao ni 20. Wanasema taomba mbao. Ukafikiria labda mbao kufungwa. Kwa hivyo uamuzi wale wachezaji walioweka uwanjani hawakuwa wale ni wazuri, lakini wakati kama unataka watu ambao ni very creative, wana uzoefu, wale wachezaji uwanja umeshiba. Kuwa na vijana ambao wanaweza piga mpira upate ushindi. Oktay alaumiwe na maamuzi pia walazimisha ambao kufuzu wakawapa nafasi taangalia nusu finali. Leopards walijaribu kipindi cha kwanza hawakucheza vizuri, cha pili wakajituma kweli kweli. Nitasema kwamba kipindi cha pili walicheza vizuri, lakini ni mpira wa kandanda. Ukiangalia Simba imefanya ule usajili mzuri, wachezaji wengi kutoka Ivory Coast, kutoka Zambia, yani wako na kutoka Uganda.
Naam.
Ni timu ambayo imekuwa pamoja kwa muda mrefu. Juu ile migogoro hapa na pale na ukosefu wa pesa, huwezi linganisha na Simba, lakini kuna kesi ilikuwepo kwamba kuna Simba mchezaji ambaye alicheza hakufaa kucheza, lakini ukiangalia TFF ile shirikisho lao la soka na Simba na mdhamini mwenyewe ambaye tumtaje hapa, wameshirikiana kuweza kutumia mbinu mlango nyuma.
Wewe kauli yako bwana.
Ni yangu, lakini ukweli ni kwamba Leopards imeambiwa pia wajue kama ni mchezo ambao si ya FIFA ama CAF, hii haitasaidia.
Kauli yako hiyo bwana.
Kwa hivyo wache, lakini tuwatakia heri.
Matumaini bado yako
Yapo Sharks
kwa timu ya Kenya kutoa mwanamwali huyu?
hata Bandari. Uzuri ni kwamba Kenya ni timu nzuri sana. Wakati uliopita ilikuwa ni Nakuru All Stars. Au kuwa na ule uzoefu sana, lakini sasa hii ukiangalia Bandari, uangalie Sharks, na imani kwamba Sharks inapiga Simba vibaya sana.
Steven Mkangai, tunabisha.
Naam.
Tunabisha. Mpenzi mtazamaji, twende basi katika maeneo ya Donholm, Eastlands, East kama Beast, Doni kwenyewe, tuputane na nguvu mpya Jeff Mpigo na kijua Jeff Mwagire.
East kama Beast. Doni. Unajua sema Doni. Ya, uko wala. Bwana we.
Jeff, mambo yakoje huko East kama Beast Donholm kwenyewe? Wafanya nini haswa huko
Hassan, kwema huku manake hali nzuri, jua ni kali kweli kweli, limewaka kweli kweli kwa wachezaji hawa wa mpira wa mikono ambao wanafanya mazoezi wakijiandaa kwenye michuano yao ambayo inatarajiwa kuanza wikendi hii katika halmashauri kuu hii ya nafaka nchini ambayo ndio inawafadhili timu hizi mbili za mpira wa mikono wanaume na wanawake ambao wanacheza kwenye ligi hii. Kumbuka kwamba ni NCPB ambao kwa wanaume wameshikilia nafasi ya pili, wamecheza mechi 16 na wako na alama 16, alama 31 kunradhi, dhidi ya viongozi wao ambao ni Strathmore wanashikilia nafasi ya kwanza na alama 34. Black Mamba ambao ndio mabingwa tetezi wa mwaka uliopita kwenye ligi hii wako katika nafasi ya 4 na alama 27, lakini bado wangali wako na nafasi ya kuwapiku NCPB pamoja na Strathmore kuchukua uongozi ama kutetea taji lao, lakini hilo litabainika baada ya mechi zao za ligi ya wanaume kuanza mnamo Februari ama mwezi ujao, ambapo tutakuja kushuhudia vimbwanga katika mpira huu wa mikono ambao unakuwa unatesa zaidi. Lakini upande wa wanawake ni kwamba NCPB inaweza kuongoza, iko katika nafasi ya pili kwenye jedwali na alama 16 dhidi ya viongozi wao ambao ni Nairobi Water ambao ni mabingwa tetezi. Bado kuna nafasi ya kutetea taji hili, maanake wamepoteza mechi moja, wakapiga sare mechi mbili na wakashinda mechi 7, kucheza takriban mechi 10, na hivyo huenda wakashinda katika iwapo watawapiku wenzao.
Mwagire? Naam, Jeff. Naam Jeff, najua kuna wadau hapa ambao ungependa kuzungumza nao kwa haraka haraka tu. Sijui huu mchezo umeucheza wewe ama wewe tu ni mwanahabari tu umeenda kukuangazia tu. Umeucheza ama hujacheza mchezo huu?
Nilishiriki mwaka uliopita, kumbuka kwamba nilikuwa nilishiriki mwaka uliopita, lakini nikachoka kwa sababu ya jeraha kidogo, nikaniponza, nikastaafu, ikabidi nimestaafu rasmi.
Ukastaafu. Naam, zungumza basi na wadau tueleze, je, mambo yakoje, mchezo ukoje na matarajio pia ya msimu. Manake ndio mwaka mpya huu, mwaka 2019 bwana. Wewe pia ni nguzo mpya na pia mwaka mpya sasa. Zungumza nao tueleze, je, watarajia nini haswa, au sio?
Bila shaka yote naungana na Oti hapa ambaye ni nahodha wa timu hii ya NCPB wanaume ambao mechi zao zinaanza mwezi ujao. Kwa hivyo labda Oti, mmejiandaa vipi? Manake mnatarajia kufanya kukuwa washindi au huenda Black Mamba wakarejea wakafanya mambo yao na wakatoa ushindi tena?
Wakati huu tumeprepare well enough, unlike last year, na believe hii trophy tutaichukua this time.
Labda mtafanya mabadiliko gani ambapo mmekuwa mapumzikoni kwa muda mrefu? Mtafanya mabadiliko gani labda?
Mabadiliko makubwa saa sidhani kama kunayo, ni zoezi tu tunafanya kwa bidii. Labda kuna players few wenye walitujoin, wenye hatukuwa nao last year, na believe watatupea motisha ya kuchukua huu trophy huu mwaka.
Mmebakisha mechi mbili ambazo hamjacheza hadi sasa hivi na viongozi wenu wamecheza mechi zote kufikia kwa sasa hivi, manake mmebakisha mechi kama 4 hivi ligi ikamilike. Labda mnatarajia nini?
Hayo mechi tumebakisha yote lazima tuyashinde, na ukaweza angalia pia wenye wako juu yetu already wamecheza game mbili juu yetu, wameplay 18, si tumeplay 16. So na believe tukishinda game zetu zote we have what it takes, tutachukua hiyo kikombe.
Strathmore wanasema kwamba mwaka huu ni wao, Black Mamba wamelala, nyinyi mko nyuma yao, mtawapiku ama mtazembea pia nyinyi wakati wa mwisho?
Kulingana na penye tumefikia tayari, naona tushachukua, kwa sababu sisi ukiangalia game zetu hatuja lose game yoyote na tumedraw moja. Ingawaje hao competitors wame lose game moja, wengine wame lose game mbili. So this is our year, hii ni mwaka yetu, tuko na good chance, good opportunity to take the trophy that is.
Yoito Oti huyo ambaye ni nahodha wa timu ya NCPB wanaume, naungana naye anayesimama ndani kwa niaba ya meneja wa timu ambaye ni Kasandi. Kasandi, labda tuelezee kidogo kunaendaje?
Nashukuru sana kwa hii fursa. Timu ya NCPB zote zimejiandaa vyema. Hizi mechi zimebakia, tunang'ang'ana sana na tunajua tutashinda.
Wanawake wamecheza mechi takriban 10, wamecheza zaidi ya viongozi wa ligi ambao ni Nairobi Water. Nairobi Water ni mabingwa watetezi. Labda kwa kifupi tu utuelezee kidogo, utuambie mnatarajia kufanya nini angalau muweze kuleta mabadiliko, angalau muweze kushinda, muweze kuwapiku ambao ni Nairobi Water ambao wanaongoza, wameshinda mara nyingi sana. Labda huu ni mwaka wenu?
Ndio, tuko positive tutashinda kwa sababu tumejiandaa mazoezi. Vile mwenzangu amesema hapa ni mazoezi tumeongeza na tactics kadhaa za wachezaji wanang'ang'ana sana, na vile wameng'ang'ana niko positive sana tutachukua.
Labda kidogo kuna mabadiliko ambayo tunatarajia wakati mnaendelea kufanya mazoezi hivi, kuna mabadiliko tunatarajia mwaka huu angalau yanaongeza makali ama kuongeza yale mashambulizi zaidi, angalau muweze kupata ushindi ama zile alama.
Wachezaji wamepiga mazoezi vile inafaa, kwa hivyo wako sawa, sina wasiwasi nao, wako sawa sana, na vile nimekuambia kuna skills mingi zile tumejifunza hapa, zile tulijifunza tukibreak, tukabreak kidogo wiki 3, tumerudi, watu wamerudi wote in good time, na watu wameendelea na vile wameendelea na hizo skills wamekuwa wakifunzwa. Na ukiangalia timu vile ilianza, tulianza wengi hivi na tuko wengi mpaka sasa, hakuna mtu amelegea kidogo, kumaanisha wako serious sana.
Mnakutana na Kenyatta University ambao pia wanasema kwamba hawataki kuwa na burura pale chini. Labda mnatarajia nini mechi ya Jumamosi?
Mechi ya Jumamosi ninajua tutashinda, kwa sababu ukiangalia hizo mechi zingine goal difference ni kubwa ukicompare game zetu na zao. So ninatarajia tutashinda na tutaongezea mabao, tutaongezea zile mabao tumefunga. Ukiangalia aggregate tuko mbele.
Asante sana. Huyu ni Kasandi ambaye anasimama ndani kwa niaba ya meneja wa timu. Kumbuka kwamba mchezo wa mpira huu wa mikono ni mchezo ambao ni wa kasi zaidi kuliko mchezo wote ule hapa nchini ama kwingineko. Angalau ukiangalia vizuri unahitaji kuwa na washambulizi.
Baba Nora atawaita omushambulizi, lakini ni washambulizi ambao wana kasi zaidi. Lazima uwe nao. Usipokuwa na wachezaji walio na kasi zaidi, itakubidi utii amri, na bila shaka yote madini ya sport tunayatema kutoka hapa katika halmashauri ya nafaka nchini. Nadhani kwamba jua linalowaka limefanya yale mahindi yaliyo pale pale ndani yamekauka kweli kweli. Baba Nora.
Asante sana Jeff Mogire, ngazia timu hizi zetu za mpira huu wa mkono mahandiboli. Kauli nzito nzito kutoka kwa Steve Mkangai, kauli nzito sana kutoka kwa Jeff Mogire, zungumza na wadau wale kuhusiana na mchezo huu.
Handiboli na naam. Washikadau na anazungumza Mogire ni wasema kwamba kila amekifanya wamekuwa kilia sana kwamba tuangazie timu za kama si AFC ni Gor Mahia, kama si Gor Mahia ni Tusker, Ulinzi Stars, kama si timu hizo tuangalie wanariadha kina Rudisha, wakina Asbel Kiprop, lakini nasema michezo mingine tumeweka pembeni.
Naam.
Lakini mfano mzuri huu kwa sababu haja kwenda Nyayo Stadium Kasarani, amekwenda paka kule ndani Doni kwenyewe kuonyesha kwamba tunaangalia vipaji.
Au sio?
Kwa hivyo hata usimamizi, Wizara ya Michezo, serikali kwa ujumla, washikadau, kila mmoja atapa nafasi, na hata mwenyewe akirudi labda na gunia moja la nafaka.
Na alafu pia mpenzi mtazamaji, unajua makala haya Zilizala Viwanjani, makala yako. Hivyo basi iwapo una chochote kile ambacho ungependa kiangaziwe cha spoti, tueleze tu, tumia ujumbe na sisi bila shaka tutafika papo hapo, au sio?
Tafika.
Hata kama ni kwa shimo kutafika.
Kwani iko nini?
Naam, dimba la Super Cup, ratiba ya nusu finali, Simba wenyeji
Wekundu Msimbazi,
dhidi ya The Dolphins Bandari.
Bandari wanaforodha
Kisha kuna mbao walifurusha Gor Mahia bwana, serikali toa serikali bwana, tulikuwa tunachuana na KK Sharks.
dhidi ya Sharks. Serikali, serikali, toa serikali. KK Sharks.
Kangai, mchezo kwa utuzwa na utunzwa pia, au sio?
Na utunzwa namo.
Hii Simba, hii Simba, hii Simba.
Msimu jana walifika fainali wakatolewa na Gor Mahia mabao 2-0.
Naam.
Ni msimu ambao upo kwao, mchezo wao utuzwa na utunzwa. Baada ya kufika pale fainali AFC akasema kwamba ameibiwa, akasema ifike. Nilivyokuambia Bandari timu nzuri. Mwala amecheza katika ile ligi ya kule Bongo, anajua ujanja na mbinu za kuwapiga.
Naam, naam.
Ukiangalia joto la Mombasa ni sawa na la Tanzania. Kwa hivyo ana kila sababu ya kuweza kumwangasha Simba, lakini mchezo wao utuzwa na utunzwa.
Au sio?
Na pia mdhamini wanataka revenue. Kwenye finali wanataka tuwe na jina kubwa. Kama si AFC Leopards, Simba, Gor ama Yanga. Lakini sasa AFC na Yanga wako nje na Simba na Gor, Simba vote vile kunyesha iliangaze.
Mbona hivi kulingana hiyo kauli yako, mbona kulingana na kauli, mbona naonekana kwamba unaangazia hivi finali?
Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo. Vote vile hata Bandari ni wazuri, lakini maana kwamba mbinu zote walizotumia dhidi ya Gor Mahia kuondoa itakuwa ni hivyo kwamba Bandari itatolewa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini alafu walipocheza dhidi ya Singida Bandari hawakuonesha ule msukumo, hawakuonesha kiu.
Wasemaje kwamba huyu atakuwa seremala sasa, huyo piga mbao
Sasa hapa ni Simba na Sharks.
Alafu
Na Sharks hawana wana nguruma. Na imano ndio wakati ambao utaona Sharks vizuri. Ile timu ambayo imeishinda karibu iwashinda kutoka asante. Sasa Simba imefunga mabao 5 kweli na Vita. Popote vile nasema kwamba naona kuna nafasi kubwa ya Sharks kushinda mechi finali.
Najua Bandari na Sharks ndio timu mojawapo baadhi ya timu ambazo zimevunja pia ngome ya Gor Mahia, au sio?
Ya Gor Mahia, amepiga Gor Mahia nyumbani na ugenini.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tutapumua kidogo na kuachana kauli ya siku. Tukirejea tunaenda ibada za kimataifa, tuangazie nini Manchester City dhidi ya Burton, kuna dimba lile la Carabao, na mengine mengi ambayo tunayo, Sari, mambo mengi, huu kurasa wote huu na kuacha na kauli ya siku.